Mtu kwanza tumeshinda mechi ngapi? Tumewapiga watu wangapi? Tumepiga mechi ngapi? Na hizo mechi zote tukipiga zina zaidi ya watu mamilioni. Kila kiumbe hai kina roho. Na katika mechi hizo ambazo tulikuwa tukishinda sisi, walikuwa wanaumia, wanateseka roho zao. So mimi nikwambie tu kwamba mpira una matokeo matatu. Tumeipokea kama sehemu ya matokeo ya mpira wa miguu kwenye timu yetu. Na najua Yanga kufungwa ni jambo la kitaifa kama sio kimataifa. Leo watafuatilia wale wa pembeni pembeni, wale wa Kariakoo, leo watafuatilia wale Waarabu, wale sijui wazungu, wale tuliwapiga Tunisia. Yanga leo inafuatiliwa sana.
Lakini kwa neno moja leo hii ni mmeloa.
mpaka Arsenal wataifuatilia.
Mmeloa. Leo hii mmeloa.
Sisi. Ni mpira tu shehe. Ni mpira wa matokeo matatu. Ni kweli imeni disturb kidogo kichwani.
Mmeloa au hujaloa?
Sijaloa.
Wananchi mmeloa, mjaloa?
Yani sio kihivyo, yani sio hivyo unavyo.
Lakini mmeloa.
Mpira yani ndio na matokeo matatu.
Leo hii mmeloa dhidi ya Ihefu ambayo ni ya mwisho kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Labda nikwambie kitu kidogo. Arsenal 2004
Tubaki kwenye mchezo kigelegele.
aliandika unbeaten 49. Alipoenda kucheza na Manchester mchezo wa 50 akafungwa. Kwa hiyo sisi tunapotuzungumzia sisi ni kama matimu hayo ya nje.
Leo hii Ihefu unaiona kama Manchester United.
Ulaya huko.
Haiwezekani. Ihefu timu ya kawaida. Ihefu timu ya kawaida sana.
Leo hii Manchester United unaifananisha na Ihefu?
Yani inawezekana, kwani sasa hivi wana Manchester wenyewe na nini sasa?
Ihefu
Mmeloa.
Hamna. Yani
Kubwa ambacho unaweza kuchukua kwenye mchezo huu wa leo kwamba timu yako imefanya kwa ubora ni kipi hasa?
Yani hapo baba sijui nikuchambulieje, lakini bana mimi nikwambie tu timu yangu imecheza tu vizuri. In short, mcheza kwao utunzwa. Tumekuja ugenini. Wewe ukiwa kama mgeni, mgeni akija kwako akipata pointi tatu zote wewe ndio unakuwa na stress. Kwa hiyo wao kupata hizo pointi, ingawa sisi kilicho, yani na kwanza mimi niwaambie kitu. Sisi kilichotuumiza sio kwamba eti tumeumia eti sijui Ihefu kushinda. Yani kilichoniumiza mimi, tuwape hela na pointi wamechukua. Hicho ndio kinachoniumiza. Lakini eti swala la kufungwa kawaida tu. Watu wanafungwa ngapi bwana?
Sawa, kufungwa kawaida, lakini mashabiki wamesikika wakisema wanaomba wakisikia kigelegele na leo.
Kufungwa kawaida tu.
Piga kigelegele, piga kigelegele mwanangu.
Mpira tu.
Sisi watu tunawapenda wale. Sisi tunapiga wakubwa. Si wadogo tuna.
Ihefu ila mjipange. Timu yenu, sikiza, timu yenu dhaifu sana.
Hatujipange nini, tumeshawatandika. Madhaifu yapi? Leo Aziz Ki alikuwepo.
Mimi nikwambieje?
Omarizi alikuwepo.
Timu yenu
Msiseme.
Sometime hao wenyewe ndio tatizo.
ndio mlipotufunga sisi tumefurahi.
Maana huyo Simba mwenyewe sisi alitaka kushuka daraja, tukakubali akatufunga ili abaki kwenye ligi kuu.
Kufunga mlipotufunga lazima
Kwa hiyo leo huruma zetu zimetuponza, lakini tembo azidi na mkonga wake. Kuna maisha baada ya kufungwa. Mpira una matokeo matatu. Thank you very much. God, I say we are young Africans, daima mbele nyuma mwiko.
Piga Mwanangu, ngoja tupige na picha.
Ala.
Njoo mwanangu.
Bwana, ndio hivyo kigelegele akiwa anamaliza hapa mara baada ya Young Africans kupoteza mchezo baada ya michezo 49 leo hii dhidi ya Ihefu. Mimi ni Super Diego kutoka hapa Mbeya, timu nzima ya Ayoma TV tukiwa hapa kuhakikisha kwamba unapata kinachojiri kutokea hapa. Shukrani sana wewe unayetutazama, asante.